Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Taarifa yetu kuu usiku huu. Rais wa Marekani Donald Trump asema hakutakuwa na makubaliano na Iran isipokuwa kujisalimisha bila masharti. Yote yanafanyika wakati Iran ikiendelea kulipiza kisasi kwa kutekeleza mashambulizi katika eneo la Ghuba. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba hakutakuwa na makubaliano na Iran isipokuwa kujisalimisha bila masharti. Akiandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social, Trump amesema kwamba hiyo ndiyo njia pekee ya kumaliza uhasama. Aidha, amesema baada ya Iran kukubali kushindwa, inapaswa kuchagua kiongozi mpya ambaye atakubalika kwa utawala wake na kisha Marekani na washirika wake watashirikiana kujenga upya uchumi wa nchi hiyo. Hayo yanajiri huku waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth akisema nguvu itakayotumiwa katika kuendeleza mashambulizi dhidi ya Iran huenda ikaongezeka pakubwa. Jeshi la Israel IDF limechapisha picha za video mpya kutoka Tehran. Makamanda wa IDF wanasema kwamba ndege 50 za kivita za Israel zilirusha makombora kwa handaki lililochimbwa chini ya ardhi kumlinda kiongozi aliyeuawa Ayatollah Ali Khamenei. Handaki hilo la kijeshi lilikuwa limejengwa chini ya makazi ya kiongozi huyo wa zamani jijini Tehran. Jeshi la Israel pia limesema kwamba handaki hilo lilikuwa limeunganishwa na eneo pana la barabara kadhaa za katikati mwa mji wa Tehran, likisema lilikuwa na viingilio kadhaa na nyumba za mikutano. Kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini Iran, zaidi ya watu 1,000 wameuawa katika mashambulizi ya mabomu ya Marekani na Israel nchini humo. Katika matamshi mengine hapo awali, Rais Trump amesema kwamba Marekani inalenga kumaliza kabisa uongozi wa Iran na kwamba ametambua watu kadhaa ambao anahisi wana uwezo wa kuiongoza Iran vyema.
Kwa mara nyingine, ningependa kuwaita maafisa wote katika kikosi cha jeshi cha mapinduzi, jeshi la ulinzi wa taifa na maafisa wa polisi kusalimisha silaha zao. Wasipofanya hivyo, watauawa. Na sasa ni wakati wa kusimama na raia wa Iran na kusaidia kuidhibiti nchi yenu. Baada ya miaka hii yote, sasa mna nafasi ya kuidhibiti nchi yenu. Tutawapa ulinzi.
Kwa upande wake, Iran inaendelea kurusha makombora katika ukanda mzima wa Mashariki ya Kati. Leo asubuhi makombora yalirushwa tena na kulenga mataifa ya Kuwait, Qatar, Saudia na Bahrain ambayo ni wenyeji wa kambi kadhaa za jeshi la Marekani. Aidha, makombora ya kibalistiki pia yalirushwa nchini Israel, ikiwemo shambulizi lililotekelezwa usiku kucha ambalo Iran ilitumia makombora kadhaa. Kwa upande wake, Israel imeendeleza operesheni yake ya mabomu nchini Lebanon yaliyolenga maeneo kadhaa ya mji mkuu Beirut. Jeshi la Israel limesema kwamba linalenga miundombinu ambayo inamilikiwa na mshirika wa Iran nchini Lebanon, Hezbollah, katika mji wa kusini wa Dahiyeh. Kabla ya mashambulizi hayo, Lebanon ilikuwa imesema kwamba watu 120 wameuawa na wengine 700 kujeruhiwa katika mashambulizi ya angani. Watu wengine 90,000 wamepoteza makazi yao. Huku hayo yakijiri, raia wa Iran wameelezea BBC masaibu yao kutokana na mashambulizi hayo. Ifuatayo ni taarifa ya Lyse Doucet ikiwasilishwa na Leila Mohamed.
Anga za Tehran zilisheheni mashambulizi tena kutokana na vita vinavyoingia karibu wiki yake ya pili na bado hakuna dalili ya kumalizika. Mashambulizi ya Israel na Marekani yameacha majeraha makubwa zaidi. Hata kabla moshi haujaisha, bendera ya Iran ilisimamishwa juu ya majengo yaliyoharibiwa, labda kama ishara ya ukaidi. Malengo ya wazi katika maeneo haya makazi ya watu wengi hayajulikani. Huenda ni wanachama wa vikosi vya usalama na familia zao au vituo vya polisi na ofisi za serikali kwenye mitaa hii. Kituo cha mchezo cha Azadi katika eneo la magharibi mwa Tehran pia kiliharibiwa vibaya. Israel inadai kuwa lilikuwa eneo la kukusanyika na kupumzika kwa vikosi vya utawala. Mtaa wa Valiasr uliopo katikati ya mji mkuu uko kimya. Kwa kawaida huwa na foleni ndefu za magari. Baadhi ya watu walituma ujumbe kwa idhaa ya BBC ya Kiajemi.
Kibinafsi sijui kabisa nini kitatokea. Kitu pekee ninachojua ni kwamba sitaki kabisa kuwa na uhusiano wowote na viongozi wa dini. Nafikiria watu wengi wanahisi hivyo.
Mara nyingi huwa niko nyumbani ili kuepuka kujikuta katikati ya shambulio, ili tu kujiokoa maisha yangu. Na sauti ya milipuko inayoendelea sasa imenichosha.
Walishambulia maeneo mengi karibu na nyumba yetu. Walipiga kituo cha polisi na kituo cha Basij. Kutokana na ninachoweza kuona, kila mtu ana furaha, ingawa wana hofu kwa sababu ya sauti za milipuko.
Serikali inajaribu kutuma ujumbe kwamba mambo yanaendelea kama kawaida na kwamba Iran bado inapigana kujibu mashambulizi.
Hatukuanzisha vita hivi. Vita sio chaguo letu. Tulishambuliwa. Wavamizi wanafaa kuwajibika kwa matokeo ya vita hivi.
Athari nchini Iran zinazidi kuongezeka. Zaidi ya maeneo 2,000 ya kijeshi yameshambuliwa kwa mujibu wa Marekani. Na jana usiku Israeli ilitangaza kwamba inaingia katika hatua inayofuata ya kuvunja utawala, hata wakati viongozi wa kidini na makamanda wanaripotiwa kuwa wanachagua kiongozi mpya wa kuwaongoza kupitia mgogoro huu mkubwa wa kuwepo kwa Iran.
Sasa kama tulivyosikia katika taarifa hiyo, msemaji wa wizara ya kigeni ya Iran Ismail Baghaei amesema Iran haikuanzisha vita vinavyoendelea na kwamba inajibu tu mashambulizi dhidi yake. Wahusika wakuu katika mzozo huu wameendelea kutupiana lawama kuhusu nani wa kulaumiwa. Tumemuuliza swali hilo balozi wa Israel nchini Kenya Gideon Behar. Je, ni kwa nini walivamia Iran bila idhini kutoka kwa taasisi kama Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa?
Kila nchi ina haki ya msingini ya kujilinda inaposhambuliwa. Israel inachukua hatua kwa mujibu wa haki hii ambayo imetambuliwa katika sheria za kimataifa. Hatua za Israel zinalenga kuzuia Iran kupata silaha za nuklia na makombora ya balistiki, ballistic missile, ambayo yamekusudiwa kuharibu nchi ya Israel.
Sasa ili kufahamu zaidi tuungane na mchambuzi wetu Ibrahim Rabi, anajiunga nasi kutoka mjini Fujairah katika Umoja wa Falme za Kiarabu UAE. Rabi, unachukuliaje kauli hii ya Trump kwamba viongozi wa Iran lazima wajisalimishe?
Nashukuru Bwana Ron. Nadhani kauli ya Trump ni mwendelezo wa kauli ambazo tumezizoea. Leo kazungumza hiki, kesho kile, na tunasubiri labda kesho atazungumza kingine. Nadhani bila shaka Trump anajaribu kwa kila njia kuwavuta Irani kwenye mazungumzo ambayo hawaamini lolote kukaa kwenye mazungumzo, kwa sababu toka kumezuka kwa hii vita tunasikia kauli za upande mmoja zaidi, upande wa Marekani hasa wakizungumza kuhusu kujisalimisha, kuhusu mazungumzo, kuhusu nini, lakini ajabu kwa Irani wao hawazungumzi kabisa kuhusu mazungumzo, na toka walivyotoa kauli kuwa hatuhitaji mazungumzo, tuendelee na vita, wamebaki hapo hapo tu kuendelea na vita. Hizi ni kauli tu za Trump ambazo zinataka kujaribu kuwaleta kwenye meza kwa njia nyingine, ima wasalitiane au kwa njia nyingine, lakini hazina uhalisia.
Iran imelenga Kuwait, imeilenga Qatar, imeipiga Saudi Arabia na pia Bahrain, lakini kwa hali moja inaonekana kwamba Omani haijapokea mashambulizi makubwa ikilinganisha na mataifa hayo mengine. Unadhani ni kwa nini, Rabi?
Taarifa ya wizara ya mambo ya nje ya Irani imerudia kuzungumza mara kwa mara kuwa kuna baadhi ya mashambulizi hawakuhusika wao, ambayo inakwenda sambamba na taarifa iliyotoka jana wizara ya mambo ya nje ya Uingereza kuwa shambulizi lilizopiga kule Cyprus halikuhusika, halikutoka Irani. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo Irani wanasema sisi hatukuhusika, lakini kwa nini Omani haikuguswa? Omani inabaki kuwa ni nchi ambayo haifungamani na upande wowote, lakini pia ni nchi washirika wa nchi zote mbili, lakini pia imekuwa ikichukua tahadhari kubwa, ila inashare mpaka wa baharini pamoja na Irani. Wana uhusiano mzuri kati ya Oman na Irani. Hata yalipotokea mashambulizi ya upande wa pili, Irani haraka haraka ilijulisha Omani lengo la mashambulizi hayo. Ndio maana unaona kuwa mji wa Muscat au uwanja wa ndege wa Muscat pamoja na uwanja wa ndege wa mji wa Sohar ambao ni mji wa viwanda na uwanja wa ndege wa mji wa pembeni, mji wa pili kwa ukubwa nchini Omani wa Salalah, ndio vimekuwa viwanja vinavyounganisha eneo lote la Mashariki ya Kati kwa kipindi hiki ambapo vinafanya kazi zaidi kuzidi viwanja vyote vya ndege.
Na Rabi, wakati haya yote yakiendelea, watu wanauliza Urusi na China wako wapi? Ni mataifa mawili ambayo ni washirika wakubwa wa Iran.
Ni swali ambalo nakutana nalo kila mara na kila siku nakutana nalo, lakini nimeshalieleza mara nyingi sana kuwa kuna baba na kuna babu.
Urusi na China bado wanaweza kuwa kwenye nafasi ya baba, alafu Marekani atakuwa ni babu. Mara nyingi nimezungumza kuwa ni vigumu sana hawa kuingia kwenye mgogoro ambao unahusu Marekani, lakini kuna kitu kingine ambacho Urusi kinamweka pembeni, ni uhusiano wa asili yake na Israeli. Huu mgogoro moja kwa moja ni Marekani tu ameubeba, lakini ni mgogoro wa Israeli na Irani. Kwa hiyo sio rahisi kuona Urusi anaweza kusimama kwenye huu mgogoro katika kutetea Iran katika kipindi hivi, lakini hata kama atalazimishwa kuingia kwenye mgogoro huu, basi Urusi atasimama upande wa Israeli na sio upande wa Iran.
Shukran sana Ibrahim Rabi, tulia tu hapo ulipo, tarejea kwako baada ya muda usio mrefu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tutakaporejea, BBC itakuwa na tathmini ikiwa mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya Iran ni halali au yamekiuka sheria za kimataifa. Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Sasa shambulio dhidi ya Iran lilianza bila idhini yoyote kutoka kwa bunge la Marekani na limezua mjadala mkali kuhusu iwapo hatua hiyo ilikuwa halali chini ya sheria za kimataifa. Umoja wa Mataifa unasema nchi hazipaswi kutumia nguvu dhidi ya nchi nyingine isipokuwa kwa ajili ya kujilinda au ikiwa hatua hiyo imeidhinishwa na Umoja wa Mataifa yenyewe. Ifuatayo ni taarifa ya Paul Adams ikiwasilishwa na Ahmed Bahajj.
Ndani ya siku 6, Marekani na Israeli zimefanya zaidi ya mashambulizi 2000 dhidi ya Iran. Zimemuua kiongozi mkuu na maafisa wake wengi wa ngazi za juu na kuharibu sehemu kubwa ya jeshi la majini la Iran. Lakini je, mashambulizi hayo yote ni halali? Rais Trump ametoa hoja kadhaa.
Lengo letu ni kuwalinda raia wa Marekani kwa kuondoa vitisho kutoka kwa utawala wa Iran.
Lakini Marekani haijasema vitisho hivyo vilivyokuwa vinakaribia ni vipi wala kutoa ushahidi wowote. Maandalizi ya kijeshi ya Marekani yaliashiria uwezekano wa mzozo kutokea, lakini hakuna aliyedhani kuwa Iran ilipanga kushambulia kwanza. Miaka 23 iliyopita, Marekani ilipeleka hoja yake ya vita dhidi ya Iraq katika Baraza la Usalama la UN. Safari hii hakuja kuwa na jitihada kama hizo.
Shambulio dhidi ya Iran linalofanywa na Marekani na Israel ni uvamizi wa kijeshi ambao ni ukiukaji mkubwa zaidi wa sheria za kimataifa. Kuna vizuizi vinavyohusiana na matumizi ya nguvu katika uhusiano wa kimataifa ambavyo ndivyo msingi wa msimu wa kisheria wa kimataifa wa sasa, na kuna nyakati chache sana ambapo vizuizi hivyo havifanyi kazi.
Lakini vipi kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran? Licha ya mazungumzo mjini Geneva wiki iliyopita, Donald Trump anasema Tehran haijawahi kuachana rasmi na malengo yake ya nyuklia. Lakini je, ilikuwa karibu kutengeneza bomu?
Hakuna anayefikiri hivyo kweli. Siku 6 katika mzozo huu, maswali ya kisheria yamekithiri. Meli ya kivita ya Iran ilizama maelfu ya kilomita mbali na pwani ya Sri Lanka. Mashambulizi ya kulipa kisasi ya hadhari ya Iran katika maeneo ya Ghuba yameshambulia hoteli na vituo vya nishati. Vinaashiria kuwa huu ni mzozo unaoendeshwa kwa masharti yake wenyewe.
Article 51 of the UN Charter.
Kifungu cha 51 cha mkataba wa UN kinakupa haki ya kuchukua hatua ya kuzuia mashambulio kwa ajili ya kujilinda, lakini inaonekana hakuna msingi wowote thabiti wa kufanya hivyo. Kwa vyovyote vile, Marekani haijatumia hoja hiyo.
Sheria za kimataifa mara nyingi huwekwa kando, na labda shambulio hili si la kipekee.
Sasa turejee kwake Ibrahim Rabi ili kufahamu zaidi kuhusu mzozo huu. Rabi, vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran zinaiweka wapi sheria hii ya kimataifa kuhusu taifa moja kushambulia lingine?
Na nadhani bila shaka tangu ujio wa awamu ya pili ya Donald Trump tumeshuhudia katika nguvu kubwa imetumika kuhakikisha kuwa inazima kile kitu kinachoitwa sheria za kimataifa, kwa sababu tuliona Donald Trump kwanza akishughulika na mahakama mfano ICC na ICJ kuziwekea vikwazo vingi baada ya kutoa waranti ya kukamatwa waziri mkuu wa Israel Netanyahu pamoja na mahakama ya ICJ ambayo ilikuwa imeshughulikia kesi za Israel. Huo ulikuwa ni mpango, lakini amekuja kuimaliza vizuri UN pale alikuja kuanzisha kitu kinaitwa bodi ya amani, ambayo bodi hiyo inachukua majukumu ya Umoja wa Mataifa. Lakini si hilo tu, katika kipindi chake amekata ufadhili wa mashirika mengi sana ya Umoja wa Mataifa ambayo yalikuwa yanapokea fedha moja kwa moja kutoka kwa Marekani ili kuhakikisha kuwa anaizima kitu kinaitwa Umoja wa Mataifa. Kumekuwa na ugomvi wa muda hivi sasa kati ya Umoja wa Mataifa pamoja na Israel, na inaonekana kabisa kuwa Marekani anatekeleza nguvu hizi kutoka, anasukumwa kufanya haya na Israel kwa sababu Israel ina ugomvi mwingi hasa katika kile ambacho kinaonekana kama ukaliaji wake kule West Bank, kuvunja makubaliano ya mwaka 74 kule Syria, lakini kuendelea kukaa kwenye ardhi ya Lebanoni ambayo kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa ni kinyume. Sasa Marekani amekuwa akitumia nguvu kubwa kuhakikisha kuwa anazimaliza hizi sheria na anaiendesha dunia kama vile Donald Trump anavyotaka kuwa yeye ndio awe sauti ya mwisho na sheria zisifanye kazi.
Sasa Trump anasisitiza kwamba Iran lazima imteue kiongozi ambaye atakubalika na utawala wake. Je, viongozi wa Iran watachukuliaje hatua hii kama jibu?
Nadhani Trump bado anajifurahisha tu. Naweza nikanukuu maneno ya waziri wa mambo ya nje wa Irani ambaye alikuwa akimfanyia kama kejeli Trump kuwa kama alishindwa kushawishi meya wa New York na akashindwa, sidhani kama anaweza ana hadhi ya kuteua kiongozi wa Iran. Alikuwa akikusudia meya wa New York ambaye Mamdani ambaye aliteuliwa hivi karibuni. Trump aliweka vikwazo vingi asiteuliwe, lakini alishinda. Sasa kama alishindwa pale, inakuwa ni vigumu kwa huku. Ukweli kuwa bado kuna ombwe la hiki kitu kinaitwa sheria za kimataifa. Nchi moja inaweza ikaamua vipi kuhusu kiongozi wa nchi nyingine? Kwa sababu huyu anayetakiwa kuwa rais ni rais wa Irani, au anayetakiwa kuwa kiongozi ni kiongozi wa Irani, sio kiongozi wa Marekani. Kwa nini aende kulinda maslahi ya Marekani na asiwe kipaumbele chake kulinda maslahi ya watu wa Iran? Kwa hiyo hapo unaweza ukaona kuwa hata wale ambao wanajiweka nyuma ya Marekani kwenye hili wanapaswa wahojiwe mara mbili mbili kuwa wako hapo kwa mujibu wa kisheria au wapo hapo kwa sababu Trump ameamua hivyo, kwa sababu kinachofanywa ni ukiukwaji wa sheria. Kwa nini hawawezi kutetea hizo sheria?
Rabi, kwa kifupi tu, mataifa mengi ya Ghuba yanalengwa na Iran, lakini yanaonekana yako kimya kabisa kuhusu mashambulizi dhidi yao. Kwa nini?
Kuna minong'ono mingine ambayo inaendelea kwa Ghuba ni ile wanaosema kuwa wamechoka na Marekani, kwa hiyo wanakaa kimya kwa sababu wanaamini ukombozi wao huenda ukaja kupitia kwa Irani, kwa sababu zinazoshambuliwa zaidi ni maslahi ya Marekani eneo hili, huenda ikasababisha Marekani aondoke kabisa ili na wao wawe huru. Baadhi ya minong'ono inatokea kwenye nchi za Ghuba, wanahisi hivyo.
Na Ibrahim Rabi kwa tathmini hiyo ya kina na mahojiano hayo na Rabi ndiyo anahitimisha taarifa yetu kuu usiku huu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tutakaporejea tunaangazia saluni hii jijini Dar es Salaam, Tanzania, ambayo imezua mjadala kwa mtindo wake wa kusifu na kuabudu wakati wa kisuka.
Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Sasa saluni nyingi wanapoenda kushukwa watu zinahusianishwa na mazungumzo ya umbea na mijadala ya ulimwona yule mwa fulani, mwanadada yule kaachwa, yule yule naye kapita na mmeo mwenyewe. Lakini hali tofauti kabisa katika saluni moja jijini Dar es Salaam, Tanzania, na imekuwa ni gumzo. Si kwamba ina bei nzuri au mtindo wake wa nywele, lakini ni kwa hali ya kipekee ya kusifu na kuabudu wakati wakiwa wanatoa huduma. Mwanahabari wetu Veronica Mapunda alikuwa ndani ya saluni hiyo.
Hili si kanisa, ni saluni ya wanawake. Katika mtaa huu uliopo Kimara jijini Dar es Salaam kuna saluni isiyo ya kawaida kabisa, Chido Point, ambapo badala ya kelele za mashine na mazungumzo ya kawaida ya saluni, sauti za nyimbo za kusifu na kuabudu ndizo zinazosikika. Kwa mmiliki wa saluni hiyo, kuimba si jambo jipya, lakini sasa ndipo ulimwengu unaanza kutambua kile anachokifanya.
Mimi reality kabisa maisha yangu nimeokoka, napenda Yesu, napenda kuimba. Kwa hiyo ilikuwa saluni kwangu hata na wadogo zangu na ushirikiano nao kwenye kazi wanajua dada anapenda kuimba. Kwa hiyo kuna muda tunaweza tukaweka nyimbo tunaimba na sisi, ila rasmi kabisa kuanza kuposti kwenye mitandao ya kijamii imeanza mwaka jana mwanzoni kabisa. Yes, tukaanza kuposti, mwitikio wa watu ulikuwa ni mkubwa wa kututia moyo kuliko kutuvunja moyo, na sisi tukasimamia misimamo yetu kwamba kuanzia sasa hivi tunatamani kutoa huduma hii kwenye saluni yetu kwamba tutasifu na kuabudu siku ya Alhamis pamoja na Jumapili.
Video zake akisuka huku akiimba nyimbo za ibada zimesambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii, zikivuka mipaka kutoka Tanzania hadi Nigeria na kwingineko barani Afrika.
Sijawahi kutegemea kwamba eti sijui kama hivyo Nigeria, Kenya, wa Kongo, Ufaransa, napigiwa simu US, napigiwa simu mtu anaomba najisikia kutoa sadaka yangu, mmenibariki. Yaani sio tu kwamba nawabariki waliokuwa hapo saluni, no. Kwamba yani videos na anoint mpaka nawabariki watu ambao wanaona tu. Yaani mtu anaview na anabarikiwa. Mwingine ananipigia simu analia, naangalia video yako najisikia kabisa kuna kitu kinashuka. Kwa hiyo utukufu ni kwa Mungu. Sikutegemea kabisa. Mimi nilijua kwamba nipo siku nitajulikana pengine kwa kusuka vizuri, kwa kubuni staili mpya, lakini imekuwa tofauti. Najulikana kwa sababu ya kumshirikisha Mungu kwenye biashara zangu pasipo kuogopa kupoteza chochote.
Kwa baadhi ya watu, saluni hii imekuwa zaidi ya sehemu ya kutengeneza nywele. Imekuwa mahali pa faraja ya kiroho.
Nimependa huduma na la mwisho kabisa ambalo nimelipenda ili swala la kufanya ibada au kumwabudu Mungu au kumtangaza Yesu hata ndani ya ofisi kama hii. Nimejisikia vizuri, nimetiwa moyo kwamba kumbe jambo linawezekana.
Kitu kikubwa sana ambacho kimenivutia kuja hapa ni ile huduma ya kusifu na kuabudu. Mimi napenda sana ile huduma ambayo wanaifanya. Kwa hiyo nimetokea Kigamboni, nimesema ngoja nije kwa dada Chido kusuka.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Licha ya mazingira hayo ya kiroho, mmiliki wa saluni anasisitiza kuwa huduma ni kwa kila mtu bila kujali dini. Ndani ya saluni kuna vyumba maalum kwa watu wenye imani tofauti au kwa yeyote ambaye hatopenda kushiriki. Hata baadhi ya wafanyakazi wake ni kutoka imani tofauti.
Huwa nasifu na kuabudu. Nashirikiana na ndugu zangu, maana hazifami sisi. Huwa nashirikiana nao na nazipenda sana, na nyimbo zangu nazipenda, yani zikifika kwanza huwa namwambia dada naomba kwanza ianze hii. Mimi kwa upande wangu haisumbui kwa sababu sifanyi kitu cha yani tuseme labda ninafanya kitu cha makosa, labda natukana au sijui nakeuka sheria, hapana. Mimi naona tu ni sawa. Hapana rafiki kama Yesu.
Kwa wengine hii ni saluni tu, lakini kwa wateja wa Chido Point ni mahali ambapo urembo wa nje unaambatana na utulivu wa ndani. Kwa sasa saluni hiyo imetenga siku maalum za kusifu na kuabudu kila Alhamisi na Jumapili, wakati siku nyingine huduma za kawaida zinaendelea kama kawaida. Veronica Mapunda, BBC, Dar es Salaam.
Shukran sana Davero kwa bonge la stori, wanasema hiyo. Baba G, stori hii iliwekwa mapema katika ukurasa wetu wa Instagram wa BBC Swahili. Baba G pale anasema he, kumbe saluni ya kike bila umbea inawezekana. Hata mimi nimeona maajabu, maanake tunajua saluni na umbea vitu vinakwenda pamoja. Fawili anasema next stop, na hii ni kwako kazi bure. Next stop kazi bure, tutafutie na mwendo kasi wanaoimba. Hapo utapata wale wahubiri wa ndani ya mabasi. Wacha nimalizie hapo. Mimi naitwa Roncliffe Odit, kwa niaba ya wale wote waliofanikisha matangazo haya, akiwemo msimamizi wa matangazo haya Elizabeth Kazibure na wengine wote waliofanikisha matangazo haya juma zima, nasema shukran sana kwa kuandamana nasi. Imekuwa shangwe kuwa nao. Mimi naitwa Roncliffe Odit kama nilivyotaja katika mitandao ya kijamii Facebook, X, Instagram na pia TikTok. Tafuta tu Roncliffe Odit na kutakia usiku usiokuwa na usumbufu wa mbu.